Safari kadhaa za ndege kutoka humu nchini ziliahirishwa na kuelekezwa kwengineko kutokana na athari za mvua inayoendelea kunyesha.
Naam, hii ni baada ya mamlaka ya kitaifa ya viwanja vya ndege kutoa ratba ya mabadiliko katika sehemu na njia za kuingia au kuondoka kutoka uwanja wa JKIA.
Na hii inafuatia mafuriko katika sehemu za uwanja huu wa kimataifa.
Naam, Nimrod Taabu anaarifu.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye sehemu moja ya kuelekeza magari hadi katika anga tua moja ya uwanja wa JKIA. Mafuriko yasiyo ya kawaida yakishuhudiwa, gari moja likiwa limesakama majini. Katika angatua zilizozoelewa na abiria ni maji matupu tu yaliyosheheni, usafiri ukionekana kutatizika pakubwa katika uwanja huu wa kimataifa wa ndege. Imearifiwa kuwa kutokana na hali hii, baadhi ya ndege zilizokuwa zinatarajiwa kutua zilihitaji kusalia angani kwa muda, nyingine zikielekezwa katika viwanja vingine vya ndege. Hili ni eneo la kuwapokea wageni, lakini jana hali ilikuwa kama hii, maji yakiwa yamezidi unga. Hakuna anayeingia au kutoka. Mafuriko haya yametokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha Nairobi na maeneo mengine. Katika taarifa yake, KAA ilitangaza kuwa imelazimika kuelekeza safari za ndege kwengineko au hata kuchelewesha safari zingine. Kenya Airways nayo ikitoa taarifa ya kuomba radhi abiria kutokana na usumbufu wa mafuriko. Ili kuingia ndani ya JKIA, KAA imewaagiza madereva wote kutumia lango kuu la kawaida wala sio sehemu za pembeni. Katika sehemu ya kusafirisha bidhaa nje ya nchi, mali ya thamani kubwa ya pesa imeharibika. Haya ni maua yaliyokuwa yamepakiwa ili kusafirishwa ughaibuni. Safari bila shaka imekatika kutokana na mafuriko. Hii leo baadhi ya safari za ndege zimefanikishwa huku abiria wakiondoka na wengine wakiwasili bila tatizo, mvua ikionekana kupungua na maji ya mafuriko kupungua. Kero hii ya mafuriko inajiri wakati ambapo uwanja huu wa ndege unakabiliwa na kuvuja kwa paa. Mapema wiki hii abiria walitaabika sawia na wafanyikazi wa uwanja wa ndege baada ya mvua kupenyeza kutoka kwenye paa. Hali hii ikimulika tena usimamizi wa viwanja vya ndege pamoja na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen.
We are not sleeping on the job. We have made great progress. We are going to sort out these issues. The government has a good plan. That plan is on course. For now, the contractor is on site to do minimum repairs, but we have a plan to make sure that we do a more comprehensive repairs.
Nimrod Taabu, Runinga Citizen.